Hello everybody. We are going to play tomorrow, and we are keeping working and to be as fit as possible to win this game tomorrow. First of all, I want to say that we play against JKT during the pre-season, and we lost this game. It was in Karatu, and that means this team is really a good team, and they start very well. They play two games. They are in the top of the table, so it will be really difficult for us this game. And but we trust ourselves, and we are going to do all the best to get points. It's what I said. For each game, we have to put our target to get points. If we can take 3 points, we have to take one. So we are in that mind. We think that we are going to play a good game and take points. We create a lot of possibilities, and we don't score as much as we expect. But we're still confident. We keep on working hard. The good thing is that we create a lot of possibilities, and if we didn't create possibilities, it would be a real problem. But we create possibilities, and now we expect that we are going to be more efficient and more successful. If JKT will play low block, I don't know. According to the two games they play, they don't play low block. They attack a lot. They are confident in their game, so I think it will be a good game. I hope we are going to enjoy it. And it's what I tell my players, they have to enjoy, because it's not the same opponent that the other one. And I told you that we lost this game against them. So it's a good game. It's a tough game for us.
Do you have any pressure going into that match?
What?
Do you have any pressure?
No, football is not pressure for me. I like football. So each time I have a game, I'm happy. I'm happy to play. I don't have any pressure. And for any game, I don't have any regrets when I have a good game, a big game. I just want to enjoy it. And I tell my player to enjoy the game, not to have pressure.
Sisi kwa upande wa wachezaji kwamba tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu anapotufundisha, kwa hiyo tumeyafuata, na leo tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufuata maelekezo yake zaidi ili kupambana katika mchezo wa kesho na kupata matokeo inshallah. Wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tunawajua JKT wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wamesajili msimu huu, lakini sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo ya mwalimu ili kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi tunafuata mwalimu anachotuambia. Mwalimu anatuambia tusiwe na pressure, kwa hiyo tunafuata mwalimu anapotuambia. Kwa hiyo kama wachezaji sisi hatuna pressure yoyote, tutaenda kufuata maelekezo yake ili kupata matokeo katika mchezo ambao ulikuwa mbele yetu. Wachezaji tunajua mchezo wote ambao ulikuwa mbele yetu ni muhimu. Kwa hiyo mchezo wote ambao ulikuwa mbele yetu tutapambana ili kuipambania Azam FC na kupata alama tatu katika mchezo ambao ulikuwa mbele yetu. Kwa mchezo wote sisi tutapambana kama wachezaji, tufuate maelekezo ya mwalimu ili kufanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante.